Ripoti yake hapa.
Eh.
Mheshimiwa Waziri leo ameenda bandarini.
Ehe.
Sasa kwenda bandarini pale, kwenye kile kikosi cha bandarini pale kuna mbwa sita.
Ndio, ndio. Ndio bwana.
Yeye mwenyewe anasema anajua kabisa kuna mbwa sita ambao wamepata mafunzo. Kwa hiyo kuna wanne ambao wako pale na wawili bado wanaendelea na mafunzo.
Ehe. Sawa.
Katika wale wanne kuna mmoja ambaye anaitwa Hobi haonekani.
Ah.
Kuna dogi moja hivi jibwa anaitwa Hobi.
Kwa hiyo ni mbwa wa polisi. Mara nyingi wale kwa lugha yao ya kitaalamu wanaitwa K9.
Hao. Sasa kuna mmoja na mwenyewe amesema kwamba hii anachukulia serious sababu ni askari.
Wale ni askari wale ujue. Wale ni askari.
Na amempa mpaka saa 12 leo IGP atoe maelezo au awe na ule mbwa pale bandarini, na kimpigia simu awe na ule mbwa pale bandarini.
Ndio. Ndio bwana.
Anasema bwana nishampata Hobi, Hobi amerudi.
Sasa kwa nini IGP? Kwa nini wasio wale wale jamaa wa bandari, wazee wa bandari wanashika mbwa wale?
Ndio Mheshimiwa Waziri kashasema. Kwa taarifa pia ambayo nimeiona, anasema amepata taarifa kwamba baadhi ya wale mbwa hawatumiki tu kwenye zile shughuli za kwamba hiyo kunusa sijui dawa za kulevya, mambo ya sijui ya mabomu na nini, yani wanatumika kwenye shughuli zingine.
Ndio. Wanauzwa. Ndio.
Watu wanatumia sasa, tukatumia kwenye shughuli gani?
Shughuli binafsi. Si ni walinzi wale mbwa, ni askari wale.
Kwa hiyo unaweza mtu akana anatumia nyumbani kwake.
Anawatumia nyumbani kwake kumlinda. Ni askari wale.
Of course, kwa sababu kwa mafunzo yale.
Piwa kabisa, wamefundishwa. Ni askari. Kwa hiyo sasa kwamba polisi haonekani.
Kwa polisi haonekani, Analinda.
Yuko nyumbani kwa mtu huko, anafugwa. Anafugwa huko nyumbani kwa mtu.
Kwa mpaka saa 12 IGP inabidi maelezo au awe naye Hobi.
Kwa hiyo ina maana IGP atawashukia sasa wale wa chini wake.
Kwa sababu yule waziri lazima kama anatoa agizo nenda kwa IGP.
Patamu hapo.
Bwana we, Hobi wa watu inabidi arudi.
Atakuwa maarufu kweli huyo dogi.
Huyo Hobi.